Nimekuja kuleta message ya Betty kutoka kwa spirit na sio kuota, kutoka kwa spirit yake. Kama tulivyosema, mwanadamu yeyote ako 3 in 1. 3 in 1 inamaanisha nini? Mwanadamu aliyekamilika ako na spirit, soul na ako na mwili. Wakati mwanadamu amekufa, mwili yake ndio huwa inakufa, lakini spirit na soul, kama alikuwa amemkubali Bwana Yesu Kristo, ndio inaendanga wapi? Heaven, kwa Bwana Yesu Kristo, igoje judgment. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwenye hajamjua Kristo, hajamkubali Kristo, huwa anaenda chini. Chini ni wapi? Kwenye Yesu Kristo wakati alikufa alienda, kwenye alienda akakuja na kifunguo. Mnaelewa? Akafufua wale aliwahubiria wakaamka. Huko ndio ule mtu mwenye ile spirit na soul ya ule mtu mwenye hajamkubali Yesu Kristo huwa anaenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naye mwenye amemkubali anaendanga wapi? Mbinguni kwa Yesu Kristo, kwa sababu alisema hakuna mwenye ataona ufalme wa mbinguni bila kupitia kwangu. Anangoja judgment. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo, Betty Bayo alikuwa anamjua Mungu, alikuwa amemkubali Bwana Yesu Kristo kama savior wake. Kwa hivyo wakati alikufa, mwili yake ndiyo ilikufa. Na Bible inasema, Yesu Kristo alisema, yeyote ataniamini mimi hatakufa, ataishi milele na milele. Kwa hivyo Betty Bayo hakukufa, ni mwili tu ulipumzika, spirit na soul zikaenda wapi? Zikaenda heaven. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Betty Bayo alikufa, nilisikia uchungu sana sana sana, uchungu yenye siwezi eleweza ilitoka wapi. Mimi nilijaribu kujifanyia deliverance, kuomba, haikuwezekana. So nikafikiria maybe kitu inanisumbua kama mzazi, ukiona watoto wamebaki bila mama, vile mtu feel. Nikafikiria ni uchungu wa aina hiyo. Na kwa sababu mimi huwa nafanyia watu deliverance kiroho, si lazima ukuje kwangu nikufanyie deliverance. Naweza kukufanyia deliverance ukiwa Amerika. Naenda Amerika, naenda wapi, dhuru kiroho, bado nikiwa hapa, na naendanga heaven, naenda spiritual world zote, na naendanga hii physical world yote. Bwana Yesu asifiwe. So normally nikiona mtu ako kwenye social media, ama nisikie mtu aniambie mtu fulani ako na shida ama nini, uchungu ama mgonjwa, huwa namuombea na namfanyia deliverance kiroho. So wengine hata wanijui, hata wajainiona, wengine hata nimewasaidia kunipigia simu tu bila kuonana na wao, na wasaidia through kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati nilitaka kujua kwa nini spirit ya Betty inanisumbua hivi, kwa nini niko na uchungu hivi kuhusu kifo ya Betty, nikaenda kwa Mungu, nikauliza Bwana Yesu Kristo, kwa nini nasumbuka hivi kuhusu Betty? Bwana Yesu Kristo hakufanya anything, hata hakuniambia anything. Aliniletea spirit ya Betty. Spirit ya Betty akaniambia, mimi niko huku kwa Mungu, ako anagojea judgment, niko huku kwa Mungu na niko sawa na Betty, ndio nimjue. Akaanza ku act vile anaibanga, vile ana acting wakati anaimba nyimbo zake. So nikajua huyu ni Betty. Ndio nikasema kama nimeona Betty, ni nini inanisumbua? Betty akaniambia, ambia watu mimi niko sawa, ambia watoto wangu mimi niko salama mahali niko. Akaniambia waambie yeyote atakubali Bwana Yesu Kristo, yeyote atakaa kulingana na Bwana Yesu Kristo atanimit, hata watoto wangu waambie hivyo. Mimi sikushughulika, si mimi nimekuwa sawa, so sikushida nikileta hiyo, nikisema anything kwa mtu. Nikafikiria hiyo pain imeniondokea, but haikuondoka. Nikafanyia wale watoto deliverance through kiroho, but hiyo pain haikuisha. So nikakuwa nauliza Mungu ni nini. Saa yote nikienda kuomba naona spirit ya Betty akiwa akiwa mtu wa kuhurumiwa, akiwa na uchungu. So ikakuwa inanisumbua saa yote inanisumbua. Na ndio niliuliza Bwana Yesu Kristo, kwani nafaa kufanya nini? Ndio Betty akaletwa, akaniongelesha, akanibeg, tafadhali enda uambie watu watoto wangu wabaki na baba yao mzazi. Mimi nikashangaa, nitaambia aje watu hivi? Nitawaambia aje nitawaambia hivi watu hawataelewa. Mimi nikasema nitawaombea tu watu wakuwe na nguvu. But ile pain haikuisha. So nikakuwa nikisumbuka kwa kutokataa kupeana message. So ikafika mahali naletewa Betty, ananibeg, ananibeg, enda uambie watu. Ndio ni sasa nilienda mbele ya Mungu, nikamuuliza Mungu, mimi sijui Betty family yake, sijui anybody anajuana na Betty, nitawapelekea aje? Ndio Mungu akanionyesha nipeane kama message. Na ndio hii message nawapatia, yeyote atasikiza hii message atumanie ndio ifikie familia ya Betty. Spirit ya Betty aliniambia niwaambie Betty, Betty ako salama, ako poa na ako na amani. Na akaniambia niwaambie watoto wake angependa sana wabaki na baba yake mzazi. Baba yake mzazi ni baba yao wa kumzaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu yeyote atasikiza hii message aifikisie, atume ndio ifikisiwe familia ya kina Betty. Si kwa sababu Betty hakupenda bwana yake ama nini, hakuna kitu kama hiyo. Sijui sababu gani ameitoa. Naomba Bwana Yesu Kristo awabariki. Yeyote atasikia hiyo uzito, arahisishie Betty kazi ili iweze kufikia family ama marafiki zake. Bwana Yesu ambariki na amuongoze.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. I'm your favorite host, the one and only Safra Gathimiti, na huku tunasemaga amkeni kumekucha. Guys, you know what? Kuna hii breaking news yenye imetrend about mama ya Kanyari, mama ya Betty Bayo. Mama ya Betty Bayo amesema hivi, Tash,
Indo ciothe cia
sikia, nataka ujisikilie hii story. Nataka ujisikilie hii story. This is mama ya Betty Bayo. Agri mama Betty Bayo amesema vitu zake za Betty Bayo zote zote Kanyari achukue. Nao watoto Kanyari aende achukue ubi kwa polisi au achukue awatoe kwa Tash. Since ati Betty Bayo akufe, huyo mama hajawahi kula kitu inateremka kwa tumbo, kwa sababu anajua watoto wa hawayuko on safe hands za huyu jamaa anaitwa nani, Tash. Hebu sikiza story ya mama Betty Bayo hapa.
Icio ti ciake, nĩ cia ciana ciake, na nĩ ngũcirũgamĩrĩra.
Sikiza, nataka usikie. Nataka usikie story.
No niĩ ataranyona ndĩ
Akiuga ndangĩaria nawe.
Tash haongei hata na mama Betty Bayo.
Anjĩrire ndĩmũikie igoti-inĩ.
Mũndũ ũgatunywo nginya indo, ũgatunywo indo marĩ, ũgatunywo ngari, ũgatunywo mbeca, ũgatunywo mĩgũnda na ũgatunywo ciana nginya wajukuu.
Ciothe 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 ciothe.
Tash ameiba kila kitu ya Betty Bayo.
Atĩ tondũ no korwo handũ haramenya ndingĩhota kwĩyaria, nĩ ndakĩyaria rĩu.
Mpaka atambui mama Betty Bayo. Sikia.
Niĩ ndahoya we mũndũ wothe mwendi mwega andeithĩrĩrie ũndũ ũyũ ũthiĩ through.
Kai.
Niĩ Cirũ nĩguo ngũkwĩra, niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ, ndeithĩrĩrio ciana icio ciume kũu na maũndũ mau mambĩrĩrie cooperate.
We?
Gũtikwaga roya ũgwĩtia indo ciothe.
Huyu ni mama ya Betty Bayo. Anasema Tash haongei na yeye. Tash alisema ampeleke kotini. Tash aliambia mama Betty Bayo hana haja na yeye. Tash amekataa na ID za Betty Bayo. Tash ako na ID baka za huyu mama. Tash anataka kuiba mali za huyu mama na kila kitu. Atambui mama ya Betty Bayo.
Sasa Tash imesemekana lazima ashikwe. Sikiza mpenzi mtazamaji, amkeni kumekucha.
Cia Betty cigwe mwena wa ciana. Indo icio nĩ cia ciana. Na ndĩho, ndĩ haha. Na ithe wa ciana Kanyari ndarĩ hĩndĩ angĩkana ciana ciake. Ũcio nĩ ithe wa ciana. No ndangĩhota kũmarera ona amenda.
Ĩĩ, nĩ arĩũkaga kũmona kũhe sister yaku nĩguo no ciehere nyũmba onake ndangĩenda cione ũru.
Ndangĩhota kũmarera. Ndangĩhota
Ndigwĩciria na Kanyari no ende kũigua mwana wake ageretwo ngero agĩikara.
Makosa ilifanyika mahali, makosa ilifanyika mahali. Huyu jamaa anaitwa Tash. Tangu Betty Bayo akufe, tangu Betty Bayo azikwe, the guy hajawahi ongea na mama ya Betty Bayo. The guy kazi yake ni kukula hii pesa yenye ilitolewa mazishi. The guy kazi yake ni kujifanya vile analia, lakini hasaidii watoto. The guy kazi yenye ako nayo sahi kubwa ni kucorrupt, aibe mali ya Betty Bayo na properties zake. Mama amesema Kanyari achukue OB right now, aendee watoto awatoe huko, kwa sababu huyu jamaa amekuwa kitu mbaya. Huyu jamaa imagine anaongelesha mama Betty Bayo vile anataka, anaambia mama Betty Bayo hakuna kwenye anaweza mpeleka, ampeleke kotini. So one thing guys, hata nyinyi wasichana, don't date a man kwa sababu ni handsome. Don't date jamaa ati ni handsome. Sasa Betty Bayo akizamuka one vile jamaa wake baka anaongelesha mamake vibaya, ati ampeleke kotini, no ampatii mali. Betty Bayo ni kufaint, anaweza faint. Tash ametreat mama yake Betty Bayo mzazi kama mafi. Anataka kuiba kila kitu, anataka kuhijack everything, anataka kuchukua kila kitu akina Betty Bayo. Anataka, unajua Tash ati plan zenye ako nazo ni mali za Betty Bayo zote zikuwe zake, si ati hiyo mali ikuwe ya watoto, mali yote ikuwe ya Tash. Na mama ya Betty Bayo amesema hiyo kitu ni impossible. Hiyo mali yote yenye Betty Bayo alikuwa ametafuta na uimbaji yote ni ya watoto wake. Na right now the family imetafuta lawyer, imetafuta lawyer, wanataka kushikisha Tash. Tash lazima ashikwe. Ati Tash amekuwa akipiga Betty Bayo, kumbe Tash ndiye amekuwa akiua Betty Bayo. Amkeni kumekucha, amkeni kumekucha guys. Sikiza, sikiza.
No nĩ ndĩraiguire nĩoĩ kaũndũ gaka ga thukuru rĩ, ciana gwĩkwo igĩthiĩ igĩkwo ĩtagwo atĩa, ciana nĩ ciekirwo counseling thukuru, nĩ ciekagwo therapy nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa iraria ireka, na ti ũyũ mũnene, nĩ gaka kanini, na nĩ kanini mũno. Mwarimũ akĩrigwo ũmenyeire kũ maũndũ ta maya marigwo, akiuga atĩ mi naona kwetu, akĩheana ũhoro wa nyũmba ĩyo, party icio ikoragwo kũu, nĩ mwana waugire thukuru
Yeah, nĩ ũkuona. Yeah. Now you see, mwana wakwa
andũ gũkomanagia itĩ-inĩ kũ ovyo ovyo.
kairĩtu kau ke ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene mũno.
Ciana icio ti safe.
Ĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ to nĩ gũkĩa kũrakĩa, no nyende ciana icio cikorwo ona Kanyari nĩerwo na anĩrĩrwo aigue na matũ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ OB anengerwo andũ agĩre ciana icio.
Ciana.
Mama Betty Bayo, Mama Betty Bayo, Mama Betty Bayo sasa anatambua Kanyari kushinda Tash.
Ciana cirutwo nyũmba ĩyo kũngĩhotekeka ũmũthĩ ũrĩa kũngĩhotekeka ndĩ kũraihu tokorwo ndĩ gũkũ. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ to nĩ gũkĩa kũrakĩa, no nyende ciana icio cikorwo ona Kanyari nĩerwo na anĩrĩrwo aigue na matũ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ OB anengerwo andũ agĩre ciana icio, anengererie ciana icio Wanjikũ wakwa mena Joyce nĩ megũikara nao.
Kanyari ameambiwa ende achukue watoto. We.
Nĩngũka Kenya, nĩngũka.
Mama Betty Bayo akikuja Kenya mambo imeharibika. Amesema anakuja sasa Kenya.
Kĩũria kĩngĩ.
Ũhoro ũcio nĩguo tũkwendaga kũmenya.
Tash ananyang'anywa watoto. Tash apende asipende, hakuna watoto anakaa nao. Mama ya Betty Bayo amekasirika na Tash. Mama ya Betty Bayo anataka watoto warudishiwe baba yao. Tash aim yake ni kuiba na kusafisha mali ya familia, mali ya wale watoto. Tash aim yake ni kuiba kila kitu.
Tash aim yake ni kusafisha kila kitu, hana haja na wale watoto, hana haja na wale watoto. So imesemekana Kanyari aende achukue Obi, aende achukue watoto juu hata Tash mwenyewe hajawahi hakununua, si ati ni kununua, alinunua Betty Bayo, hajaoa officially Betty Bayo. Beta Kanyari alikuwa na we, wasichana mnafanya vitu zingine za aibu, mnafanya vitu. Betty Bayo alitoka mahali kuko na pesa akaenda mahali hata apewi shilingi hata moja, akatoka mahali anaitwa Kabibi anaenda kupigwa mangumi juu pale hata anapigwa munju pale anapewa juu pale anapewa, tuseme Betty Bayo pale ni sex alikuwa imempeleka pale na uhandsome ya huyu jamaa, lakini real sense baby daddy ndio mambo yote, Kanyari ndio mambo yote, Kanyari ndio mambo yote. Hata mimi nimefeel sorry sana kama Kanyari ndiye amekuwa akisimama na watoi for all that long time, na huyu Tash kazi yake tu ni kukamua. Sasa kitu yenye imekuja officially, ameambia rudishe watoto, hakuna kitu ingine guys, hivyo ndivyo iko. We